Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalam ala almabuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'du. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Karibu mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji kwenye kipindi chako Zawadi kwa Mgonjwa. Kwenye majlisi iliyotangulia tulianza kuzungumzia kwamba likulli da'in dawa, kila maradhi yana dawa, kila maradhi yana dawa. Inawezekana baadhi wakaijua dawa, wengine wasijue. Inawezekana wengi wasijue dawa, wachache wakaijua. Lakini kama alivyosema alayhi salatu wassalam, likulli da'in dawa, hakika kila maradhi yana dawa. Na tukaeleza katika muktadha huo, ikiwa kila maradhi yana dawa, ni muhimu kutambua mambo mawili. Jambo la kwanza, an ta'lama anna ad-dawa sababun lishifa washafi haqiqatan huwa Allah. Dawa ni sababu tu ya kutafuta kupona, lakini mponyaji hakika ni Allah azza wa jalla. Hili ni jambo la msingi katika kuitafuta dawa ya maradhi yako na kuiendea dawa ya maradhi yako. Tukaeleza jambo la pili, annahyu ani tadawi bilharam. Tambua kwamba tumekatazwa kujitibu na dawa ambayo ni haramu. Mfano, unaambiwa unaumwa, we dawa yako ni kunywa pombe, au unaumwa dawa yako ukatajiwa mambo mengine mbalimbali ya haramu. Uislamu umekataza kujitibu kwa kitu ambacho ni haramu. Kwa hiyo leo tunapata fursa nyingine ya kufungua mlango huu wa kujitibu moja kwa moja chini ya anwani inayosema adduau waruqyatu ash-shar'iyya, dua na zunguo la kisheria. Tutaanza kuzungumzia dua na zunguo la kisheria. Maradhi ambayo mja yanamsibu, tumeona na tumejifunza kwamba ni kwa kadari ya Allah azza wa jalla, na Allah huyo huyo aliyekuandikia maradhi ndiyo mwenye uwezo wa kukuponya na kukuondolea hayo maradhi. Ndio maana Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim, tunasoma ndani ya Qur'an katika suratu Shuara aya ya 80 maneno ya Allah azza wa jalla, hikaya an nabii Ibrahim, wa idha maridtu fahuwa yashfin. Anasema Ibrahim kama ilivyo katika maneno ya Allah azza wa jalla, na ninapoumwa fahuwa, yeye nani? Allah, yashfin, ndiye anayeniponya. Hii inamwelekeza Muislamu kwamba katika namna ya kutafuta matibabu kwa maradhi yoyote aliyomsibu ni pamoja na kumlilia Allah azza wa jalla, ni pamoja na kumwomba Allah azza wa jalla akuponye na akuondolee maradhi ulionayo. Fa innahu subhanahu qaribun mujib yujibu min ibadihi au yuhibbu min ibadihi an yasaluhu wa yujibuhum idha da'awhu. Allah yuko karibu na mja wake na anapenda mja amwombe Allah azza wa jalla, na Allah anajibu pale anapoombwa na waja wake. Tunasoma ndani ya Qur'an maneno ya Allah azza wa jalla, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Dua inahimizwa katika aya hii, lakini pia tunasoma katika maneno ya Allah azza wa jalla, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lakini pia tumetajiwa baadhi ya mitume kama mfano waliomuomba Allah azza wa jalla kwa imani na yaqini, Allah akawajibu dua zao.
Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Nabiyullahi Ayub alipoumwa tumeona alimwomba Allah azza wa jalla. Allah anasema fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lilabidin. Na Allah azza wa jalla ndiye anayemjibu mja wake pale mja anapomuomba. Na hata ukiwa na hali ngumu imekutaiti, ndio kipindi ambacho kujibiwa ni rahisi zaidi. Amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu su, ni nani anayemjibu yule mwenye dhiki pale anapomuomba, na ni nani anayetatua matatizo ya waja? La shakka ni Allah azza wa jalla. Zimekuja hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zinazoeleza kwamba Allah yuko karibu na waja wake na anaitikia dua za waja wake. Miongoni mwa hizo ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, inna Allaha hayyun karimun yastahyi min abdihi idha rafa ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran khaibatain. Allah ni mwenye haya mkarimu, anamuonea haya mja wake pale anapoinua mikono yake anamuomba Allah amrudishe kapa, amrudishe patupu. Kwa hiyo kumbe dua ni fursa kubwa ambayo hata mgonjwa anaweza akaitumia fursa hiyo kumwomba Allah azza wa jalla. Dua ni dawa, na tunaweza tukasema dua ni zaidi ya dawa. Naam. Anasimulia Salman al-Farisi radhiallahu anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la yaruddu alqadaa illa ad-du'a wala yazidu fi al-umr illa albir. Walhadithu rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu wa kadhalika al-Albani wa hasanahu. Ni hadith hasan, hadithi nzuri, inafaa. La yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakuna kinachobadilisha qadha na qadar isipokuwa dua. Umeandikiwa kuwa mgonjwa, unapomwomba Allah, Allah anakuondoshea hayo maradhi. Qala wala yazidu fil umri illa albir, na hakuna kinachoongeza umri isipokuwa wema, kuwatendea wema kuanzia ndugu pamoja na wengine. Bali imekuja kadhalika katika hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu, والحديث رواه أحمد وابن ماجه والحاكم وغيرهم وإسناده حسن. Anasema Thauban, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la yazidu fil umri illa albir wala yaruddu alqadar illa ad-du'a wa inna ar-rajula la yuharramu ar-rizqa bidhanbi yusibuhu. La yazidu fil umri illa albir, hakuna kinachoongeza katika umri isipokuwa wema. Wala yaruddu alqadara illa ad-du'a, na hakuna kinachorudisha qadar na kutengua qadar isipokuwa dua. Wa inna ar-rajula la yuharramu ar-rizqa bidhanbi yusibu, na mtu anaweza akanyimwa riziki kwa dhambi aliyoifanya. Taamal, zingatia maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, wala yaruddu alqadar illa ad-du'a, na hakuna kinachotengua qadar isipokuwa dua. Taban dua yenyewe ni katika qadar, lakini hii ni kuonyesha kiasi gani dua ina athar ya kubadilisha vitu kwa qadari ya Allah azza wa jalla. Ni wangapi walikosa vitu baada ya kuomba wakapata? Ni wangapi walikuwa na matatizo baada ya kumwomba Allah azza wa jalla, Allah akawatatulia matatizo yao? Ni wangapi labda walikuwa hawana watoto, wamemuomba Allah, Allah akawapa watoto? Ni wangapi watoto wao walikuwa wanakwenda ndivyo sivyo, wamemuomba Allah awatengenezee vizazi vyao wakapata watoto, wakapata watoto wema. Ndio maana anasema Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, fa in qulta ma faidatu ad-du'a wal-qada'u la maradda lahu. Anasema kama utahoji kwamba dua ina faida gani, na ile hali tunajua qadari ikishapangwa imepangwa, lakini hapa pia tunaona kwamba qadari inabadilishwa na dua. Anasema fa'lam anna min alqada'i raddu albalai bid-du'a, tambua kwamba jibu lako, tambua kwamba ile qadha kubadilishwa au katika qadar ni pamoja na kile kilichoandikwa kwamba utasibiwa na janga fulani, maradhi fulani, utaomba dua, ili dua itakuwa sababu ya kuondoshewa haya matatizo. Kwa maana hiyo anasema fadduau sababun liraddi albala, dua ni sababu ya kuondoshewa balaa wa istijlabi rahma, na ni sababu ya kupata rahma za Allah azza wa jalla. Kama anna tursa sababun liraddi sahmi, Kama ambavyo ngao ni sababu ya kuzuia mshale ule ambao unashambuliwa. Walmau sababun likhuruji nabati min al-ard, na maji ni sababu ya mmea kuchipua kutoka ardhini. Qala fakama anna at-tursa yadfa'u as-sahma fayatadafaani fakadhalika ad-du'a wal-bala, kama ambavyo ngao inazuia mshale, na kweli mshale unapokuja unapambana na ngao, haumfikii yule aliyejikinga. Vile vile dua ndivyo inapopambana na balaa, inakuwa dua sababu ya kuiondosha albala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala anasema ad-du'a sababun yadfa'u albala, dua ni sababu ya kuondosha matatizo. Kisha akatupa faida ya ziada ili dua iwe na nguvu ya kuondosha matatizo. Anasema fa in kana aqwa minhu dafa'ahu, fa in kana aqwa minhu dafa'a. Dua inapokuwa nzito yenye nguvu kuliko yale maradhi inaondosha. Wa in kana sababu albalai aqwa lam yadfa'ah, lakini ikiwa sababu ya kupata huo mtihani ni kubwa kuliko dua yako, hiyo dua haiwezi kuondosha hayo matatizo. Qala lakin yukhaffifuhu wa yud'ifuhu, lakini ile dua itapunguza yale matatizo, itapunguza yale matatizo. Kama sababu ya matatizo ni kubwa na dua yako ni dhaifu, haiwezi ondoa ile dua, bali itapunguza. Anasema walihadha umira inda alkusuf bisalati waddua walistighfar wasadaqa walitq. Ndio maana tumeamrishwa labda jua linaposhikwa tuswali, tuombe dua, istighfar, sadaqa, tuache huru watumwa, ili ikaondoe ile hali ya taharuki ambayo imetusibu. Ndio maana hapa tunapata fursa ya kuyaona maneno ya Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kuonyesha kiasi gani dua ina athar na kiasi gani dua kuwa ni dawa. Anasema wadduau min anfa'i al-adwiya, na dua ni katika dua zenye manufaa makubwa. Qala wa huwa aduwu al-bala, na dua ni adui wa matatizo. Yani matatizo yanaogopa dua, panapokuwa na dua matatizo yanakimbia. Qala yadfa'uhu wa yu'alijuhu, dua inaondoa matatizo na inatibu matatizo. Wa yamna'u nuzulahu, na dua inazuia matatizo kutokea. Au yukhaffifuhu idha nazal, au dua inayapunguza makali matatizo pale yanapokuja. Qala wa huwa silahul mu'min, na dua ni silaha ya mu'min. Kisha akataja hali tatu ambazo zinaweza kutokea kati ya dua na matatizo na shida na maradhi. Qala walahu ma'a albalai thalathu maqamat, na dua inapokutana na matatizo inakuwa na moja kati ya hali tatu. Akasema hali ya kwanza, an yakuna aqwa min albalai fayadfa'ah, kama tulivyoona maneno ya shekhe wake Ibn Taymiyyah. Anasema hali ya kwanza ni ile hali ambayo dua itakuwa ni strong kuliko yale maradhi, kuliko matatizo. Ile dua itakuja kuondosha yale matatizo kwa taufiki ya Allah. Anasema hali ya pili, an yakuna duau adhafa min albala, iwe dua ni dhaifu, haina ule uzito wa ule mtihani wenyewe. Anasema fayusabu bihi alabdu, maana yake hapo mja atasibiwa na yale matatizo yenye nguvu kuliko dua. Qala walakin qad yukhaffifuhu wa in kana dhaifan, lakini huenda hiyo dua ikapunguza makali ya yale matatizo hata kama dua hiyo ilikuwa ina udhaifu. Inawezekana jambo ulilolifanya ni kubwa mpaka ukasibiwa na hayo matatizo. Kwa hiyo umeomba dua ambayo haikuweza kuondosha lile tatizo lote, lakini inaweza kukhafifisha ikawa ni sababu ya yale maradhi kupungua. Anasema hali ya tatu ambapo dua inakutana na maradhi, anasema an yataqawama wa yamna'u kullu wahidin minhuma sahiba, ni pale inapofanana ikawa kila kuna kiminyano kati ya matatizo na dua. Kwa hiyo ala kulli hal, الظاهر من هذا الكلام وغيره مما سبق من كلام أهل العلم, dhahiri ya haya maneno pamoja na maneno yaliyotangulia katika kusherehesha hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam ni kuonyesha kwamba dua ina nafasi kubwa katika kutibu matatizo tulionayo, bali dua kama alivyosema Ibn al-Qayyim min anfa'i al-adwiya, Ni katika dua ambazo au ni katika dawa ambazo zina manufaa makubwa sana. Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza kwamba katika vitu ambavyo Allah azza wa jalla anavipenda ni pamoja na dua, lakini pia akatupa siri nyingine ambayo hii siri inaendelea kutufariji. Kila anayeomba anataraji apate kile ambacho anakiomba moja kwa moja, aone kile ambacho amekiomba. Ya Allah, niondoshee matatizo, matatizo yaondoke. Kila muombaji anatamani hivyo, lakini Mtume alayhi salatu wassalam katufunza kwamba Allah azza wa jalla ana namna kadhaa za kumjibu mja wake pale anapomwomba. Imekuja katika hadithi ambayo inasimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kuwa Mtume amesema, na hadithi hii imekuja katika lafdhi mbalimbali. Amesema alayhi salatu wasallam, ma min muslimin yad'u bida'wa, hakuna muislam atakayeomba dua, laisa fiha ithmun wala qati'atu rahim, katika hiyo dua hajaomba kitu kibaya cha madhambi, au katika hiyo dua hakuna kukata udugu, illa a'tahu Allahu biha ihda thalathin, isipokuwa Allah atampa kimoja kati ya vitatu kwa hiyo dua aliyoomba. Sasa sikiliza vizuri ili uone namna ambazo Allah azza wa jalla anajibu dua za waja wake. Anasema alayhi salatu wassalam, imma an tuajjala lahu da'watuhu. Namna ya kwanza ni kufanyiwa haraka kupewa kile alichokiomba. Umeomba kupona, Allah akakuponya. Na inavyotokea hivi, manake unaona kuwa dua yako imejibiwa moja kwa moja. Una kikohozi kama hivi, ya Allah niponye, ukapona. Una homa, ya Allah niponye, ukapona. Sijui una maradhi gani, Allahumma inni as'aluka shifa, ukapona. Kujibiwa kwa namna hii, yule aliyeomba jambo lake anaona kabisa kwamba kajibiwa. Lakini aina nyingine, wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, au Allah atakuwekea malipo ya dua yako ili akakulipe akhirah. Kwa inawezekana, ya Allah niondolee kitu fulani, huondolewi. Ya Allah niondolee maradhi, maradhi yanaendelea kuwepo. Usiseme mbona sijibiwi. Kuna namna nyingine za kujibiwa, kuna namna nyingine za kujibiwa. Inawezekana Allah anakupa huu mtihani kwa muda ili aendelee kukufutia madhambi yako kama tulivyoona katika mazuri ya maradhi, lakini pia unaendelea kuinuliwa daraja yako fil janna mpaka siku ya Kiyama unakuja kulipwa, bana, haya ni malipo ya mitihani tuliyokupa, unakuja kustaajabu. Hii ni aina ya pili, wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah. Aina ya tatu, wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha au min as-su'i mithliha. Inawezekana usipate la kwanza, usipate la pili, Allah akakupa la tatu, akakuondoshea tatizo linalofanana na kile ulichokuwa unakiomba. Ya Allah niponye maradhi fulani, Allah sikuponye hayo, lakini labda kuna maradhi alikuwa amekuandikia ya kusibu, akakuondoshea yale ambayo alikuwa amekuandikia. Kwa hiyo ala kulli hal, dua bado inafanya kazi yake, na mtu asikate tamaa kumuomba Allah kwamba nimeomba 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 sijajibiwa. Hapana, bali katika masharti ya dua ni al-ilhah wa adamu al-yas, ni kule kukariri na kuto kukata tamaa. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema mmoja wenu anajibiwa madamu hajakata tamaa au madamu hajafanya haraka kuona majibu. Na kufanya haraka ni ile kusema nimeomba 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 lakini hamna kitu, mimi naacha. Hapana, usifanye hivyo. Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuyasema haya kwamba Allah anamjibu mja wake kwa namna hizi, masahaba wakasema idhan nukthir, maana yake tunatakiwa tukithirishe kumwomba sana Allah azza wa jalla. Bwana Mtume akasema Allahu akthar, na Allah naye ni mwingi wa kumjibu au wa kuwajibu waja wake. Ndio maana Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema kullu da'in yustajabu lahu, kila anayeomba anaitikiwa dua yake. Kullu da'in yustajabu lahu, kila muombaji anapewa kile alichoomba au anaitikiwa dua yake. Lakini tatanawau lijaba, majibu sasa yanakuja tofauti tofauti kwa mujibu wa hadithi.
Majibu yanakuja tofauti tofauti. Anasema fataratan taqau biaini ma daa bihi, mara nyingine unaweza ukapewa kile kile ulichoomba. Wataratan biiwadhihi, na mara nyingine unapewa kwa mbadala wake. Na baada ya kuyasema haya akaitaja hii hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, na kuna hadithi nyingine ya Ubada Ibn Samit ambayo ina maana inayofanana na hii tuliyoisoma. Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala naye anaweka taaliki kwenye maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam, anasema i'lam, tambua, anna duaa almu'min la yuraddu, kwamba dua ya mu'min au dua ya mu'min haikataliwi. Ghaira annahu qad yakunu alula lahu ta'khiru alijaba au alawla lahu ta'khiru alijaba, isipokuwa inawezekana kwa hikma za Allah na anavyomjua mja wake ikawa aula kwake ni kuchelewa kumjibu katika kile anachokitaka exactly, au yuawadha bima huwa aula lahu ajilan au ajila, au inawezekana akapewa kile ambacho ni aula kwa vile Allah anavyomjua, inawezekana kwa hapa duniani au kesho akhirah. Abdullahi au Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliyaelewa haya vizuri maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, kama walivyoelewa vizuri masahaba wengine, nasi tunatakiwa tuelewe hivyo. Ndio maana kuna maneno yake mazuri anasema, inni la ahmilu hamma al-ijaba walakin ahmilu hamma ad-du'a, mimi kinachonishughulisha si kujibiwa, kinachonishughulisha ni kule kuomba dua kwenyewe. Qala fa idha ulhimtu ad-du'a fa inna al-ijabata ma'ahu, kwa hiyo Allah anaponipa taufiki ya kumuomba, naamini ninachoomba kina majibu. Allah anaponipa taufiki ya kumuomba, naamini nitakachomuomba kina majibu. Kwa hiyo Muislamu uliyetahiniwa kwa maradhi, umetahiniwa kwenye afya, katika tiba unazoweza kutumia ni pamoja na kumwomba Allah azza wa jalla akuondoshee matatizo, akuondoshee maradhi. Fa akthir min ad-du'a wa suali shifa wal ilhahu ala Allah, kithirisha sana kumwomba Allah azza wa jalla, usikate tamaa kumwomba Allah azza wa jalla. Muombe Allah akuponye, muombe Allah akuondoshee maradhi, kwani hiyo ni silaha kubwa katika silaha ambayo mgonjwa anaweza kuitumia. Kwa hiyo leo tumeanza na ad-dua. Insha Allahu taala, kipindi kijacho tutaanza sasa kuingia kwenye arruqa ash-shar'iyya, zunguo la kisheria. Taban dua ni sehemu ndogo katika zunguo, lakini tunapoenda katika zunguo tutakuja kutaja sasa ule utaratibu na yale ambayo tumefundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam kuyasema au kuyaomba. Leo tukomee hapa, pamoja na kwa kuna mengi ya kusema katika dua, lakini haya tuliyoyasema yawe yanatosha biidhnillah. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.